Ninawasalimu popote mlipo ndugu watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, hamjambo? Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Kuna penye mulinituma ndio niko, si yuko kwa studio. Kuna ile project ya Kenyan Media ambayo tulikuwa tunaendeleza, leo tunaimalizia, tunaweka milango, halafu hapa nje jinsi ambavyo mnaona kwenye hiyo video, vijana wanazidi kutandaza, wanafanya hiyo landscaping kwa sababu penye tulijenga nyumba hii ilikuwa ni mlima. Hii nyumba tulikuwa tunajengea huyu mjane. Mkiona hapo nyuma kulikuwa na nyumba ya nyasi ambayo ilikuwa imeharibika, alikuwa ananyeshewa, tumeweza kumjengea hii. Leo sasa tunaweka milango alafu we hand over. But jana niliwaomba msaada watu wawili mniandikie wafanye hiyo landscaping, mkanitumia pesa za mtu mmoja 400, so nimebakisha mtu mmoja. Mnaweza mkanichangia mia mia ili niweze kulipa huyo mwingine, kwa sababu mnaona kazi ambayo wanaifanya hapo nje ni kazi murwa. Asante sana watazamaji. Kuna video ambayo nimeweza kupata kutoka nyumbani kwake Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa. You know, this is the first time I'm seeing a seated or a sitting national speaker anafanya siasa. Speaker Wetangula aliita vijana nyumbani kwake, vijana 8,000, aende kuwaambia kwamba wampigie William Ruto kampeni, waende mashinani wauze kampeni za William Ruto kwamba yeye ni two term. Despite kuwaita hawa vijana 8,000, kila kijana alitoka nyumbani akiwa na shilingi 500. Vijana hawa walitoka pale wakiimba Ruto one term, wakisema kwamba watakula kwa William Ruto lakini watalala kwake Sifuna. Imagine vijana hawa 8,000 ambao Wetangula aliweza kuita nyumbani kwake kuambia William Ruto hata yeye yuko na ushawishi. Alitumia shilingi milioni 4 kuwahonga kila mmoja shilingi 500. Lakini vijana hawa wakatoka hapa wakisema kwamba Wetangula hawamtaki, William Ruto hawamtaki, mtu ambaye wanataka ni Edwin Sifuna. Kindly subscribe and here is the video.
Bonga bonga. Bonga bonga. One time.
One time, spika mzima anatupia 500.
Piga mzima.
500, spika mzima. One time mpaka kieleweke.
Oya, na iko hivi, na iko hivi.
Ona bonga bonga.
Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna. Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna.
Tutamtoa mpaka kieleweke.
Wewe, tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna.
Hawa jamaa wanatutumia, hawa jamaa wanatutumia vibaya, lakini spika mzima anatupia mia tano.
Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna. This time round hakuna mchezo.
One time.
Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna.
One time.
One time. 1000 one time.
500.
One time, one time, one time, one time, one time.
One time mpaka kieleweke.
Siku zote tutakula kwa Ruto, tutalala kwa Sifuna.
Tunakula kwa Ruto, tunakula kwa Ruto, tunakula kwa Ruto, tunakula kwa Ruto, tunakula kwa Ruto.
Wewe, tunalala kwa Sifuna. Tunalala kwa Sifuna. Tunalala kwa Sifuna. Tunalala kwa Sifuna. Tunalala kwa Sifuna.
One time mpaka kieleweke.
One time siku zote.
Spika mzima, spika mzima anatupia 500.
1000. Wewe. One time, one time, one time.
Sifuna mpaka kieleweke.
Kabisa. Tutakula ya Ruto na tutalala kwa Sifuna. Hatutaacha kijana yetu, wapende wasipende. This time round.
Mimi Sifuna.
This time round.
Nina imani kwamba umeweza kuangalia. Hao ni vijana ambao walikuwa wanatoka nyumbani kwake Wetangula. Wetangula aliwaita ili kuonyesha kwamba hata yeye yuko na commanding power in Western Region. Kumbuka kwamba ujio wa Edwin Sifuna umeweza kushtua viongozi kama vile Wetangula na Mudavadi. Sifuna ameweza kuvuruga siasa za Wetangula na Mudavadi upande wa Western. Kwa hivyo akaita vijana nyumbani kwake kuweza kuambia William Ruto kwamba even him, he has commanding power, he can mobilize youths Gen Z kuelekea nyumbani kwake aende kuwaambia kwamba wampigie William Ruto kampeni mashinani. Kama ulikuwa makini kipindi ambapo hao vijana walikuwa wanajieleza hapo, uliona magari, mabasi yakiwa yamejazanwa hapo, kumaanisha wale vijana 8,000 ambao waliletwa kwenye compound yake Moses Masika Wetangula walikuwa wamekuwa mobilized, wakapewa pesa za usafiri, school buses zikalipwa ili kuweza kuhakikisha kwamba zinaleta vijana hawa nyumbani kwake Moses Masika Wetangula. Imagine, ladies and gentlemen, tuko na pesa nyingi sana katika taifa letu la Kenya ambazo zinapaswa kufanya kazi, lakini badala ya kufanya kazi wanaabiri magari ya shule, wanalipa vijana kuweza kuimba two term, wanalipa vijana token kwenda kujikusanya pamoja ili kiongozi fulani aonekane kwamba anampigia William Ruto kampeni. Who bewitched our leaders? Ladies and gentlemen, imagine kitu ambacho mimi kinanikasirisha ni hichi. Kipindi ambapo wanatumia kitita kikubwa cha hela hizi, unajua hizi pesa ambazo wanatumia sio za William Ruto, sio za Wetangula, ni pesa za mlipa ushuru. Kipindi ambapo wanatumia hizi pesa zote, unajua hao vijana ambao unaona wanatumia hapa hawana kazi. Those youths hawana kazi. Na kitu ambacho kinanikasirisha, kwenye mahospitali hapa nchini hakuna madawa, lakini kuna pesa ambazo wanasiasa wanatumia vibaya. Ladies and gentlemen, ni kwa nini vijana hawa despite ya kulipwa waliamua kuimba Ruto one term? Watakula pesa za William Ruto, lakini watalala nyumbani kwake Sifuna. Kuna kitu ambacho napaswa kujua hapa. William Ruto amegundua kwamba the ground is not favorable for him, na ameamua sasa kutumia pesa za mlipa ushuru mahala ambapo ameona ni heri avunje Benki Kuu ya Kenya kuhongana, wananchi wamuimbie two term, lakini asitupee maendeleo. Let me tell you, ladies and gentlemen, mfano mahala ambapo ninaendeleza hii project ambayo tunamaliza leo ya kujenga nyumba, barabara ambayo tunapitia mpaka tunafika kwenye hii ground penye hii nyumba ipo, hii barabara imeharibika. Instead ya kuundia wananchi barabara kama hizi, pesa ambazo wako nazo ni za kuongana. Seriously? Hapa nje tuko na mahospitali mengi ambayo hayana madawa. Badala ya kuinvest kuweka madawa pale, kitu ambacho wanakifanya ni nini? Ni kuhongana. Ladies and gentlemen, I might sound weird to you, but I'm telling you the truth. Unless William Ruto rigs the 2027 general election, he has no ground. Na wakati ambapo ataiba hizo kura, Wakenya watakuwa wapi? Viongozi wa upinzani watakuwa wapi kipindi ambapo William Ruto atakuwa anaiba kura? Kwa hivyo William Ruto has no chance of winning the 2027 general elections. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. He has no chances of winning the 2027 general elections. Kwa nini? Hakuna maendeleo kwa ground kama vile barabara. Ukitaka kupromote Wakenya, waundie barabara, kwa sababu Wakenya wengi ni wafanyabiashara, wengine ni wakulima. Ukitaka kuwapromote waundie barabara, wapitishie mazao yao kuelekea sokoni. Ukitaka kuwapromote Wakenya, Wawekee madawa kwenye hospitali. Sasa hivi hii Kenya ambayo tuko, magonjwa yamejaa, magonjwa yamejaa, ndio hii Ebola ambayo wanatuletea, lakini hakuna madawa kwenye mahospitali. Why do you think vijana kutoka upande wa Western waliamua kuimbia Wetangula one term despite ya kuwapea shilingi 500? Kindly subscribe. Number one, it is because of Sifuna's wave in Western. Unajua, let me tell you, msimamo wa Sifuna na yale ambayo Sifuna anazungumza yanalandana na msimamo wa vijana. Sifuna anasema kwamba hii serikali imeshindwa kuwaundia vijana kazi. Sifuna anasema kwamba hii serikali inatumia pesa vibaya, na ni ukweli. Sifuna anasema kwamba hii serikali kupitia kwa William Ruto ndio waliweza kuwaua vijana. Hicho kitu ndicho kimeweza kufanya vijana wengi katika taifa letu la Kenya wanampenda Sifuna. Kitu ambacho kimefanya viongozi kama akina Wetangula, akina ma DVD wamekosa umaarufu kwa ground. Kwa nini? Wanaonekana kama watu ambao hawawatetei vijana, wanaonekana kama watu ambao hawawatetei wa Kenya kupata maendeleo, na ndio maana Wetangula wananchi walimkataa na wakaweza kusema kwamba watakula kwa William Ruto, lakini kura ni kwa Sifuna. And let me tell you, if the opposition wants to remove William Ruto from power, that ticket of opposition should include Edwin Sifuna, awe president au awe running mate. But vijana wanataka Sifuna aweze kupeperusha bendera ya muungano wa upinzani. Hiyo ndio njia pekee ambayo vijana wamesema kwamba watajitokeza waende kupiga kura. Njia nyingine ambayo imefanya wananchi mpaka wanaimba William Ruto one term ni kwa sababu number one ama number two, hakuna maendeleo kwa ground. Nimekueleza hata penye nipo sasa hivi hakuna barabara safi, madawa kwenye mahospitali hakuna, pesa zinapotea. Hicho ndicho kitu ambacho kinafanya Wakenya mpaka kuweza kusema kwamba hapana, tutakula kwa William Ruto, lakini kura ni kwa upinzani, Sifuna na viongozi wengine. Namba 3, vijana hawa wanakasirishwa namna ambavyo wanaona pesa za mwananchi zinatumika vibaya. Imagine hawa vijana 8,000 ambao waliitwa kuelekea kwa Wetangula walipewa 500 each. Umesikia huyo kijana yeye mwenyewe akituambia eti speaker mzima anatupea 500. Hiyo ni kumaanisha milioni 4 zilitumika siku moja, na uwezo ukajua ni pesa ngapi ambazo zinatumika kila siku kwa hii serikali. Lakini tunaambiwa kwamba oh, Kenya yetu hatuna uwezo wa kuunda ajira, kwa hivyo ni lazima tuwaundie ajira, sijui ni Singapore, sijui ni wapi. Tutafikaje Singapore kipindi ambapo serikali inatumia pesa namna hii? Na ndio maana vijana wanakasirika, wanachukua zile pesa ambazo wamepewa, lakini wanaambiana kwamba watapigia upinzani kura. I don't know what is your take. See you in the next video. May God bless you. Asanteni sana.